Ufunuo sura ya 8. Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza, alafu tutaenda Ufunuo sura ya 10. Ufunuo 8 mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Amen. Twende sura ya 10. Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo ya moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi, naye akaunguruma kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo. Hata alipounguruma, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kuipiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyo wahubiri watumishi wake hao manabii. Mungu abariki neno lake.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Asante Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya neno lako la thamani. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu ataenda kutuhudumia tena tunapoendelea kutafakari ule muhuri wa saba. Baba, kulingana na nabii wako anavyosema, muhuri huu ni muhuri mkubwa sana. Tunaomba tusaidie tupate kila baraka ambayo inaendana na muhuri huu. Najikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, mzidi kuomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu abariki. Naomba tuketi.
Amen.
Bwana abariki sana, tuketi. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni ya leo. Amen. Una furaha? Amen. Mtani kila mbele, niangalie kimwisho mwisho nitakuacha. Bwana abariki.
Amen.
Naomba ndugu mmoja tusogee hapa mbele, tusogee hapa mbele kidogo. Sogee mbele, viti vya mbele. Ya anayekuja na kadi. Bwana abariki. Amina. Malaika anaanza kuhudumia huku mbele. Anaanza. Unaona ukienda kwenye party, alafu ukaambiwa kwenye hiyo party sasa, ukaambiwa soda tunazo hazitoshi wote. Utakaa wapi? Anasema tunaanza kugawa kuanzia mbele, utakaa wapi? Kila mtu ataenda mbele pale. Mungu abariki.
Amen.
Amen. Bwana abariki sana.
Amen.
Mungu abariki. Sasa okay. Mungu abariki. Tutaenda mpaka siku ya Jumatatu. Bwana abariki.
Amen.
Amina. Afu imeisha. Bwana abariki.
Amen.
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 Na Jumatatu sasa itakuwa special kwa ajili ya itakuwa special jioni. Mungu abariki.
Amen.
Amina. Waliobakiza siku mbili. Baada ya hapo naondoka tena. Ila nitarudi.
Amen.
Nitarudi. Bwana abariki.
Amen.
Kama Mungu akinijalia nitaenda Singida kidogo. Hapo nitaenda kama siku kadhaa, mwezi wa 7 hapo tena nitarudi. Labda wakati nikitoka Singida naweza kufikia hapa kabla sijaenda Dar, sijui nitakapokuwa. Mungu abariki.
Amina.
Lakini nataka twende mtiririko mzuri.
Yes.
Ujue kuna syllabus. Bwana abariki. Kuna syllabus kabisa. Mungu aliweka anza na hii, njoo na hii, njoo na hii, njoo na hii, njoo na hii mpaka nyumba inapauliwa.
Amen.
Ila sisi kwa sababu hatuna muda tuna rashirashi tu, tunachukua chukua pale, tunachukua pale, tunachukua pale. Kuna syllabus. Mungu alikuwa anamwambia nabii, weka hii. Alafu baada hiyo lete hii. Baada hiyo lete hii. Baada hiyo lete hii. Baada zikapangwa kabisa mpaka halafu baada kilichofanyika sasa, Alipomaliza, baada ya kumaliza yote, zikachukuliwa tena zile jumbe zikachanganywa tena. Alafu sasa kazi kwetu sasa na sisi kupanga. Amen. Amina. Kuna jumbe ngapi?
Amen.
1000 sina ngapi?
Mm.
Bwana bariki. Lakini kila hicho inakuja hii, inakuja hii, inakuja hii, inakuja hii mpaka ipaue.
Mm.
Ila kwa sababu shetani anatubana tu kwenye muda.
Mm.
Hatuna muda.
Mm.
Tuko busy na shughuli zetu busy. Mtazame jirani mbie, upunguze ubize huo.
Mm.
Apunguze ubizi.
Angalia vile ambavyo ni ubatili. Uko busy hata hela yenyewe huna. Amen.
Amen.
Uko busy lakini hata hela yenyewe.
Amen.
Yaani shetani anakwambia, anakupigia makofi. Kimbia kimbia, njoo njoo njoo. Alafu anaikimbiza shilingi. Njoo, njoo, jitahidi, njoo. Achana na ibada, njoo, njoo kamate. Alafu anakimbiza na hela. Amen.
Amen.
Amina.
Chagua fungu lililo jema.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu abariki. Acha Mungu akusaidie kupatia mahitaji.
Amina.
Amesema hivi, tumtafute yeye kwanza. Pengine ataturahisishia.
Amen.
Amen.
Amina.
Utashangaa ukimshika Mungu kwanza utasikia na mambo mengine unayo tu. Amina.
Amen.
Amen.
Yeah, Mungu abariki sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo sasa leo tunaendelea na muhuri wa saba. Mtazame jirani mbele, muhuri wa saba.
Muhuri wa saba.
Ndio umebarikiwa kusikia muhuri wa saba.
Umebarikiwa kusikia muhuri wa saba.
Mungu abariki. Kabisa, sikiza. Kuna jambo kubwa sana. Okay, saidia kufasiri ndogo. Tulishia mahali hapo, nirudie kidogo. Nirudie kidogo hapa, nirudie kidogo. Paragraph ya 243. Lakini rudi hapa ili nionyeshe vizuri. Paragraph ya 242 nasema, think.
Wazia.
Think.
Wazia.
The holy cherubims.
Wale makerubi watakatifu.
Sogea. Changamke kabisa. Amen. Changamke kabisa. Amen. Natamani nimwambukize kaupako. Amen.
Amen.
Hamna kuchoka choka. Amen. Yaani ukimtumikia Yesu nikwambia hauchoki wala uzeeki.
Amen.
Amen.
Unaniona mimi hapa? Sawa, na umri mkubwa labda karibu kuliko nyinyi wote. Lakini unaniona nilivyo. Yaani naweza tukakimbizana nikakukamata.
Amen.
Yaani nikakukamata kabisa. Yaani kabisa yani. Kwa sababu ya Yesu.
Amina.
Amina. Mwambie Yesu analipa, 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 analipa.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Kama umtumikie Yesu utakongoloka. Hata una umri mkubwa utasikia uko. Mara kichomi, mara nini, mara safula, mara lakini ukiwa na Yesu, haleluya.
Amina.
Na niwaambie, hata siendagi hospitali.
Amen. Hallelujah.
Mwenzenu mambo ya tiba na nini na nini sina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sijui nini nini, sijui bima, sijui nini, sinaga. Na miaka karibu 40 siendagi hospitali. So siumwi, naumwa, lakini naomba. Alafu nashikilia nimepona.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hata siku moja sijawahi kwenda kanisani kwangu, yani kanisani kwangu niende hivi na wapendwa, naumwa, hakuna.
Mm.
Hakuna. Naumwa kama niko nyumbani naumwa. Mwambia mke wangu, napiga magoti, naomba mke wangu niombee. Niombee, kisha niombea. Amen, nimepona.
Mm.
Alafu basi.
Amen.
Sitoagi hela. Haleluya. Kama bado unatoa hela wakati huu, shauri lako. Huu ni wakati wa mvuto wa tatu.
Amen.
Amen.
Kabla mikono ya daktari haijagusa kivimbe kiwe kimeondoka.
Amen.
Ndio ahadi ya majira haya.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama unaacha madaktari wa kuchanje chanje kama si nini, wafanyie mazoezi mwili wako sijui. Lakini ahadi ya sasa hivi, kabla mikono ya daktari haijagusa kivimbe kiwe kimeondoka.
Amina.
Amina. Mungu abariki wapendwa.
Amen.
Amen.
Tazama jirani, mwambie unakunywa mseto. Pole. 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 Nabii anasema imani ya kunyakuliwa ni kubwa kuliko ya uponyaji.
Amina.
Kwa hawa watu ambao ni wakunyakuliwa, wanapaswa uponyaji uwe kama maji tu.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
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 Mungu abariki.
Amen.
Amina.
Mm.
Mungu abariki sana. Okay.
Mm.
Anasema think of it.
Okay. Think the holy cherubims and the seraphims that Isaiah saw in the temple with three sets of wings,
Wazia wale makerubi watakatifu na maserafi ambao Isaya aliwaona hekaluni wakiwa na seti tatu za mabawa,
two over their face,
mbili wakiwa wamefunika nyuso zao, mbili miguuni na mbili kwa ajili ya kuruka usiku na mchana mbele za Mungu, wakiimba, mtakatifu mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi.
two over their feet, and two flying day and night before God, singing, "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty." Even when they walked into the temple,
Na hata walipotembea hekaluni,
the posts of the temple moved
nguzo za hekalu zilitikisika kwa sababu ya uwepo wao.
with their presence. And these holy seraphims hushed up.
Na hawa maserafi watakatifu walinyamaza,
Angels quit singing.
malaika wakaacha kuimba.
Nabii akasema, Walikuwa na upako hapo. Flying before the presence of God, singing, "Holy, holy, holy."
Wakiruka mbele za uwepo wa Mungu wakiimba mtakatifu mtakatifu, ndipo akanyamaza.
They shut up. No angel singing, no praises, no altar services,
Hakuna malaika aliyeimba, hakuna sifa, hakuna huduma ya madhabahu, hakuna kitu.
no nothing. There was silence, hushed, deadly silence in heaven for half an hour.
Kulikuwa na ukimya, kimya, ukimya wa mauti mbinguni kwa kipindi cha muda wa nusu saa.
All the hosts of heaven was silenced for this half an hour.
Majeshi yote ya mbinguni yalikuwa kimya kwa kipindi hiki cha nusu saa.
When this seventh seal mystery
Wakati hili fumbo la muhuri wa saba katika kitabu cha ukombozi
in the book of redemption was broke open.
lilipofunguliwa,
Think of it, think of it.
liwazie hilo, lakini limefunuliwa.
But it's broke. The Lamb broke it.
Mwanakondoo amelifungua.
You know why?
Unajua kwa nini?
You know what?
Unajua ni nini?
They were held by it. Walikuwa wameduwazwa.
Walikuwa wameduwazwa,
I believe they didn't know.
hawakujua.
There it was.
Hapo liko hapo.
There it was. Hiyo hapo.
Liko.
There it was.
Hiyo hapo.
They just stopped.
Walikoma tu.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why is it?
Kwa nini iko hivyo?
Now, no one of us know, but I'm going to tell you my revelation of it.
Sasa hakuna mmoja wetu anayejua. Lakini naenda kuambieni ufunuo wangu juu ya hili.
Amen. Jiandae kwa ufunuo.
Amen.
Bwana bariki. Anasema, and now I'm not prone to be a fanatic.
Sasa sikusudii kuwa shupavu,
But if I am, I'm ignorant of it.
lakini kama ni hivyo, lakini mimi ni mjinga kwenye hilo.
Anasema, I said some things
Nilisema baadhi ya mambo
might have been kind of strange to some people.
lakini angekuwa ni mageni kwa baadhi ya watu.
Huenda yalikuwa mageni kwa watu au hayapeleka, but when God come around and behind it and vindicates it
Lakini Mungu anapokuja na nyuma ya hilo akalithibitisha na akasema hii ni kweli.
and says it's the truth, then it's God's words.
Sasa hilo ni neno la Mungu.
It may seem strange that
Huenda lionekane geni kwa namna hiyo, lakini sasa
and now, as certain as I stand in the platform tonight,
kwa hakika tu kama nilivyosimama hapa jukwaani usiku wa leo,
I had the revelation
nina ufunuo
that revealed.
ambao umefunuliwa.
It's in a threefold manner.
Liko katika namna ya mikunjo mitatu
Yeah, fumbo tatu. Bwana bariki. That I will speak to you
ambazo nitawaambieni kwa msaada wa Mungu.
by God's help, a fold of it.
Sehemu yake ya moja.
Sehemu yake moja. Bwana bariki. Muhuri wa saba una mambo matatu. Bwana bariki. Amina. Lakini anasema nitawaambia mmojawapo. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
I'm going to tell a fold of it.
Naenda kuambia sehemu mojawapo.
Let's go over that.
Sasa tuliendee.
Here is the revelation to begin.
Hapa kuna ufunuo. Kwa kwanza kuna ufunuo.
What I want to tell you.
Kile ambacho nataka kuambieni.
What it is.
Jinsi hili ni kitu gani?
What happens is those seven thunders
Kilichotokea ni kwamba hizo ngurumo saba
that he heard the thunder
ambaye alisikia zikinguruma
and was forbidden to write.
na akakatazwa asiandike.
That's what the mystery is.
Hicho ndicho siri zilivyo.
Hicho ndio hizo ngurumo saba ndio zenye hiyo siri.
Amen.
Amina.
Amen.
Rudie tena. That's what the mystery is, ndio fumbo licho. Are laying behind those seven consecutive thunders
Likiwa chini ya hizo ngurumo saba zilizopiga sauti kwa mfululizo, zikitoa sauti kwa pamoja.
roaring out together. Now why?
Kwa nini?
Let us Prove it.
Sasa tulithibitishe hili.
Amen. Amen. Let us prove it.
Tulithibitishe hili.
It is the secret.
Ni siri.
Ni ile siri. It is the secret that no one knows about it.
Ni ile siri ambayo hakuna anayeijua.
Bwana bariki. Kwa hiyo lazima turudi kwenye maandiko tuone ni siri gani ambayo hakuna mtu anajua.
Amen.
Usikize vizuri. Bwana bariki.
Amen.
Anasema sikiza. Now, why?
Sasa tulithibitishe hili.
Let's prove it. Why?
Kwa nini?
Paragraph ya 249. Why?
Kwa nini?
It is the secret that no one knows about it.
Ni ile siri ambayo hakuna yeyote anayeijua.
John was forbidden to write it about,
Yohana alikatazwa asiandike,
even to write a symbol of it.
hata kuandika mfano wake.
Why?
Kwa nini?
This is why.
Hii ni ndiyo sababu.
There was no activity in heaven.
Hakukuwa na shughuli yote mbinguni.
It might give away the secret.
Huenda ingesababisha siri ivuje.
Yeah. Amen. Ili siri isifichuke. Ili shetani asipate. Kumbuka anafichwa shetani.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Ndio maana tunaambiwaje tuombe ili tupate. Ni kama hivi una funguo yako unaficha wageni wasifanyaje wasione, alafu mpaka mtoto wako naye haioni tena.
Amen.
Bwana bariki.
Amen.
Sikiza vizuri, amen. Bwana bariki. Sema why?
Kwa nini?
This is why.
Hii ndiyo sababu.
There was no activity in heaven.
Hakukuwa na shughuli yote mbinguni.
It might give away the secret.
Huenda ingevujisha hii siri.
Do you see it now?
Unaliona hilo sasa?
Mungu abariki.
Amen.
Congregation inasema amen, akasema. Sasa anaendelea kusema if it's so great, kama ni kuu sana, if it's so great, it must be included because it's going to happen.
Lilikuwa ni kuu sana. Kama ni kuu sana, lazima lijumuishwe kwa sababu linaenda kutokea.
But when the seven thunders,
Lakini wakati hizo ngurumo saba dash dash.
dash, dash, dash. Now notice, when the seven angels came forth
Sasa tazama. Sasa wakati wale malaika saba walipojitokeza kupiga baragumu zao,
to sound their trumpets, there was one thunder.
kulikuwa na ngurumo moja.
When Israel was gathered together,
Wakati Israeli walipokusanyika pamoja, kulikuwa na baragumu moja.
there was one trumpet. When time shall be no more,
Mahali ambapo wakati hakutakuwepo tena, ile baragumu ya mwisho ni ngurumo moja.
the last trumpet, one thunder. But here, but here, but here, seven thunders.
Lakini hapa, lakini hapa, lakini hapa ngurumo saba.
Seven thunders straight,
Ngurumo saba moja mfululizo.
right in a row.
Katika mfululizo 1 2 3 4 5 6 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. That's perfect number.
Hiyo ni namba kamilifu.
Seven thunders in a row, uttered, making just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Zile ngurumo saba katika mfululizo zikitoa sauti, zikifanya 1 2 3 4 5 6 7 moja kwa moja
Straight. Akagonga gonga hizo masawa. Straight.
mfululizo, ndipo mbingu zisingeweza kuandika hilo.
Then heavens couldn't write that. Heavens couldn't know about it.
Mbingu zisingeweza kujua hilo.
Nothing else.
Hakuna chochote, kwa sababu hakuna kitu kilichoendelea.
Because there is nothing to go on. It was a relaxing time.
Ulikuwa ni wakati wa kupumzika.
It was so great.
Ilikuwa ni kuu sana,
It was kept secret from the angels.
hata malaika walifichwa.
Amen.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Now why?
Sasa kwa nini?
Paragraph ya 253. Why?
Kwa nini?
If Satan could get a hold of it,
Kama shetani angelikamata,
he might do great damage.
angefanya uharibifu mkubwa.
Wanafichwa nani? Shetani.
Yani.
So watoto wa Mungu anafichwa shetani.
Amen.
Now why?
Sasa kwa nini?
If Satan could get a hold of it, he might do great damage.
Kama shetani angelishika, angefanya uharibifu mkubwa.
There is one thing he don't know.
Kuna jambo moja tu ambalo hajui.
Amen. Now he can interpret anything he wants to
Sasa shetani anaweza kufasiri kile kitu anachotaka
and impersonate any kind of gift.
na kuiga kila aina ya kipawa.
I hope you are learning.
Na tumaini mnajifunza.
But he can't know this.
Lakini hawezi kulijua hili.
Amen.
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 But he can't know this.
Lakini hawezi kulijua hili.
It's not even written in the word.
Hata halikuandikwa katika neno.
It's total secret.
Ni siri kamilifu.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
The angels, everything shut up.
Malaika, kila kitu kilinyamaza.
If they made one move, it might give something away.
Kama wangefanya msogeo mmoja, huenda lingevujisha kitu fulani.
So they just shut up.
Kwa hiyo walinyamaza, wakaacha kupiga vinubi, kila kitu kikakoma.
Quit harping. Everything stopped. Amen.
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 7.
Saba, namba ya kamilifu ya Mungu saba,
God's perfect number. 7. Gonga mara saba. Just right. Okay, in a row, straight in a row.
moja mfululizo, ngurumo saba
7 thunders uttered straight together,
zikapiga sauti kwa mfululizo kwa pamoja,
like they were spelling out something.
kana kwamba zilikuwa zikitamka jambo fulani.
Notice, at that time, John started to write it.
Tazama, katika wakati huo Yohana alianza kuandika,
He said, don't write it.
akaambiwa usiandike.
Amina.
Mm.
Jesus, sasa sikiza hapa vizuri, Mungu abariki.
Yesu
Mm.
Jesus, paragraph ya 256. Jesus never spoke of it.
Hakunena kuhusu hili.
John couldn't write it.
Yohana asingeweza kuliandika.
Angels know nothing about it.
Malaika hawajui kuhusu hili.
What is it?
Hiki ni kitu gani?
Bwana bariki. Lazima tukione kwenye Biblia.
Amen.
Bwana bariki.
Amen.
Lazima tukione kwenye Biblia. Jesus, rudia tena, paragraph ya 256. Jesus never spoke of it.
Yesu hakunena kuhusu hili.
John
Yohana
couldn't write it.
asingeweza kuliandika hili.
Angels know nothing about it.
Malaika hawalijui hili.
What is it?
Je, hiki ni nini?
It is the thing that Jesus said.
Ndilo lile jambo ambalo Yesu alisema,
Even the angels of heaven
hata malaika wa mbinguni hawakujua
didn't know. Didn't know nothing about it. See, he didn't know it himself.
kuhusu hilo. Unaona, hata yeye mwenyewe hakujua,
Said only God would know it.
akasema Mungu tu angejua hili.
Amina.
Amen.
Amen.
Twende kwenye maandiko sasa. Tuone aliposema Yesu namna hiyo. Amina.
Amen.
Amina. Tufungue kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 24, anza kusoma mstari wa 32. Mungu abariki. Tukipata hii mbona tutakuwa na furaha. Bwana abariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Mathayo 24.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano.
Ehe. Amen.
Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Amen.
Nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
Amen.
Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Amen.
Walakini,
Tena mstari wa 36, eh?
mstari wa 36 huo.
Ehe.
Walakini
Sasa sikize kwa makini.
habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Habari ya siku ile na saa ile, Bwana bariki, hakuna aijuaye, hata malaika mbinguni wala Yesu mwenyewe akisema hata na mimi sijui, Baba peke yake ndio anajua. Sasa hiyo siri, hilo fumbo hilo, ngurumo saba ndio zimeshika.
Amen.
Amen.
Amina.
Tazama jirani, mwambie ukae vizuri na ngurumo saba,
Amina.
Wakae vizuri na ngurumo saba. Amina.
Amen.
utajua majira na saa. Wasiletee wasiwasi. Yaani hilo fumbo hilo. Mtazame jirani, mwambie umeelewa lakini
Amen.
nini kilichofumbwa? Shetani amefumbwa nini? Ile siku na saa.
Yeah.
Hebu soma alafu shuka chini kidogo.
Walakini habari ya siku ile, na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote.
Yes. Sasa sikia, wakati wa Nuhu, sikia nikwambie, wanaendelea na sherehe namna hiyo, kumbe kesho mafuriko. Yaani kesho mvua. Yaani hawakujua hiyo siku. Bwana bariki.
Amen.
Dunia haikujua hiyo siku, lakini Nuhu alijua. Nuhu alijua. Bwana bariki.
Amen.
Alijua. Mpaka anaambia, mpaka afika, ingia sasa. Yaani Nuhu alikuwa anajua kila phase. Amemaliza kutengeneza safina, baada ya hapo Mungu akamwambia, haya sasa kesho asubuhi ngoja hapo kidogo. Nuhu anashangaa, anasubiri. Nuhu kaambiwa atengeneze safina likubwa, likubwa. Hapa anashangaa, hakuna mtu anabatizwa, hakuna mtu anakuja, lakini safina likubwa.
Bwana bariki.
Amen.
Kumbe Mungu alijua anataka kuleta na mandovu pia.
Amen.
Amina.
Amen.
Ilipofika siku hiyo amemaliza kutengeneza, akaambiwa kesho asubuhi kaa pale na kuletea watu, na kuletea wa kukaa kwenye safina. Akaona ndovu waliokuwa misituni huko kwenye mbuga za wanyama, na ndovu walikuwepo waliochaguliwa wapone gharika.
Mm.
Mandovu mengine kufa na maji.
Mm.
Lakini hao wakajitambua. Yaani wakajitambua tu. Asubuhi wakatambua twiga jike na dume, wakajitambua tu. Wakaangaliana, wakaangaliana. Wakaanza kwenda. Wanaenda mjini. Wanapita mitaa ya Nzuguni, wanaenda. Na watu hawashangai, watu vipofu hawashangai.
Mm.
Wanaendelea tu na shairi anameremeta. Ubwabwa uliwatokea puani. Nakwambia. Hata sasa hivi utawatokea puani. Bwana bariki.
Amen.
Ndovu jike na dume wanaingia. Sasa Nuhu akawa ana kazi nyingine. Nuhu hakuwa na muda wa mchezo. Nuhu hakuwa na muda wa mchezo. Unakuja hivi anaenda anapakia huyu hapo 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 hapo, kamaliza kupanga. Alipomaliza hapo akaambiwa nenda akatafute chakula cha wanyama. Ndovu linakula majani sijui namna gani. Kenda akatafuta tena kazi tena anamaliza mpaka kamaliza. Bwana bariki. Amina. Sasa hiyo siku hawakujua watu.
Amen.
Iko hivi, iko hivi. Sikia mpendwa, sikia mpendwa. Anayefichwa siku na saa, sawa, ni uzao wa nyoka.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kama ukisema, yani ikitokea hivi tuseme kwamba leo siku gani? Leo Jumamosi. Halafu tuseme hivi, wapendwa, kabisa kabisa unyakuo utakuwa kesho jioni. Alafu iwe ni kweli, ikaeleweka. Nikwambia hata uzao wa nyoka ataingia.
Kweli.
Ataanza kulia hapa, najitakasa, najitakasa, Mungu itabidi amponye.
Yeah.
Sure.
Bwana bariki.
Sure.
Amen.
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 Kwa hiyo inachofanyika sasa, anafichwa asijue. Yaani nafikiri tu ni miaka miaka huko sijui nini, hapo inakuja. Ila watoto wake lazima wajue.
Amen.
Itawasaidia kujiandaa. Amina. Sasa hapa nikwambie sasa, inaletwa sasa kwa ufunuo.
Amen.
Sikia nikwambie. Ndio maana tulisoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, lakini ninyi ndugu hamo gizani hata siku hiyo yapate kama mwizi.
Mm.
Kumbe hilo fumbo limeshikwa na ngurumo saba.
Amen.
Ngurumo saba ndio lina hilo fumbo. Kwa hiyo
Amen.
Mm.
usipende jirani, usipende ngurumo saba.
Amen.
Uzipende ngurumo saba.
Kaa nazo vizuri.
Kaa nazo vizuri.
Bwana bariki. Sikiza, sikia tunaendelea. Kwa hiyo tumeona kile ambacho Yesu alisema hata malaika hajui. Jesus never spoke of it.
Yesu hakunena hilo.
John couldn't write it.
Yohana asingeweza kuandika.
Angels know nothing about it.
Malaika hawajui chochote.
What is it?
Ni nini?
It's the thing that Jesus said.
Ndio lile jambo ambalo Yesu alisema.
Even angels of heaven didn't know nothing about it.
Hata malaika wa mbinguni hawalijui hilo.
See?
Unaona?
He didn't know it himself.
Hata yeye mwenyewe hakulijua.
Said only God would know it.
Akasema ni isipokuwa Mungu angejua hilo.
But he told us when we begin seeing these signs coming up.
Lakini ametuambia tutakapoanza kuona hizi ishara zikijitokeza.
Amina.
Amen.
Nabii akasema, now are you getting somewhere?
Sasa mnafika mahali fulani.
Amina.
Amen.
All right.
Vema.
Notice.
Tazama.
We begin seeing these signs coming up.
Tunaanza kuona ishara hizi zikijitokeza.
Sasa anasema, if Satan could got a hold of it,
Kama shetani angelikamata hii,
if he sasa akawa anatoa ushauri, anasema, if you want something to happen,
kama unataka jambo fulani litendeke,
now you have to take my word for this.
sasa chukua neno langu kwa ajili ya hii.
If I'm planning on doing something,
Kama nikiwazia kufanya jambo fulani,
I know better than to tell anybody.
ninajua vizuri kuliko kumwambia kwa nitajua vizuri kuliko kumwambia mtu mwingine.
Kumwambia mtu. Not that person would tell it,
Sio kwamba yule mtu yule angeweza kulisema,
but Satan would hear it.
lakini shetani angelisikia.
Kwa hiyo unamwambia mpendwa wako, unamwambia mpendwa, mpendwa, natamani sana wiki hii nitafute uso wa Mungu, kae vizuri. Unamwambia hivyo, ni shetani anasema ehe, ehe, ehe. Anataka afanyaje? Atafute uso, lete sasa shida. Unasikia babu yako Anzega kaumwa. Mara huku, mara huku, mara huku, unaishia hewani. Jamani, kumbe uliposema shetani alisikia akaleta mikakati ya kukunyamazisha.
Mungu abariki. Sasa anasema hivi.
Amen.
Ndio maana kuna watu wengine akisema, mtu mwingine tu. Ndio maana ukiwa na nguvu kama uko mdhaifu dhaifu, usiseme kwa sababu na nitaamka saa 8 kuomba, utakoma. We tu iwe siri yako kukumuka tu saa ngapi na itakuwa rahisi.
Amina.
Ukitangaza tu, shetani anapanga mapepo yake. Zuie, zuie, zuie. Unaona? Asikiza hadithi. Sema hivi. Okay. Anasema if Satan hears it,
Kama shetani akilisikia hilo, lakini shetani atalisikia.
but Satan will hear it. He couldn't get it in my heart.
Asingeweza kulipata kilikuwa moyoni mwangu.
As long as God has kept it close with the Holy Ghost,
Kama Mungu tu amelidumisha tu kwa Roho Mtakatifu, sasa linakuwa la kwangu na la Mungu.
so that's between me and the God.
Umeona?
He don't know nothing about it until you speak it.
Sasa shetani hajui kuhusu hilo. Mpaka niliseme.
Then he hears it.
Ndipo anapolisikia.
Ndio maana shetani huwa hapendi watu ambao, hapendagi sana watu ambao ni watulivu, yani hawasemagi sana. Wako kimya kimya.
Sure.
Kama muhuri wa saba. Anawaza nataka kufanya nini? Lakini watu wale wanasema, hey, hapa nifanye, hey, hapa nifanye. Hey, wanazuiliwa kirahisi sana. Zuia kirahisi. Lakini ukiwa tu umenyamaza kimya, alafu nafanya kitu fulani, nafanya kitu. Yaani shetani upinzani unakuwa mdogo mdogo.
Amen.
Bwana bariki.
Amen.
Umeamua kufanya biashara yako, unafanya biashara yako. Ulipoanza kutangaza tu shetani, huyo huyo huyo. Anatuma maagent kuzuia. Zuia huko, zuia. Unasema naenda ofisi ile kutafuta kazi, naenda. Tayari anatuma maagent kule. Unafika tu anakwambia unataka nini hapa? Ondoka. Hamna kazi, umesikia tumetangaza bwana. Yaani wameshakuwahi. Mungu abariki. Mtazame jirani, ndiye usiseme seme sana mambo yako.
Usiseme seme sana mambo yako. Amina.
Sema sema uwe msiri kama muhuri wa saba.
Amen. Usiseme seme sana mambo yako. Amen.
Sema, Anasema, okay, anasema, that's between me and God.
Hiyo ni kati yangu na Mungu.
See, you don't know nothing about it until you speak it.
Unaona? Yeye hawezi kujua chochote isipokuwa mpaka useme.
Then he hears it.
Ndipo anasikia.
And I've tried.
Nimejaribu, ninawaambia watu nitafanya jambo fulani fulani.
I tell people, I'll do a certain thing. Watch what the devil will cut off every wing he can
Sasa tazama ambacho sana atafanya, atakata karibia kila gurudumu atakaloweza.
to get there and to beat me.
Na nisifike na kufika pale ili anipige.
But if I get the revelation of God
Lakini kama nikipata ufunuo wa Mungu
and just don't say nothing about it, then it is different.
na sisiseme chochote kuhusu, ndipo inakuwa ni tofauti.
Amen. Remember, Satan will try to impersonate.
Kumbuka, shetani atajaribu kuiga.
He tried to impersonate everything that the church would do.
Atajaribu kuiga kila kitu ambacho kanisa litafanya.
He tried to do it.
Alijaribu kufanya hivyo.
We notice it through the Antichrist spirit.
Tumeona hivyo kupitia roho ya mpinga Kristo.
But this is one thing
Lakini hili ni jambo mojawapo.
cannot impersonate it.
Hili ni jambo mojawapo ambalo hawezi kuliiga.
There is no mimics to it.
Hakuna muigo kwenye hili.
Because he don't know.
Kwa sababu halijui.
There is no way for him to know it.
Hakuna namna ya yeye kulijua.
Amen.
Amen.
Kujua sana siku.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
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 Amina.
Amina.
There is no way for him to know it.
Hakuna namna ya yeye kulijua hili.
It is the third pull.
Ni ule mvuto wa tatu.
Ni ule mvuto wa tatu.
Amen.
He just knows nothing about it.
Haujui kabisa huo kuhusu, unaona?
He doesn't understand it.
Na hauelewi.
Amina.
Amen.
Amen.
Na hauelewi. Mungu abariki.
Amen.
Amina.
Amina.
Endelee kidogo. Sasa iko hivi. Okay. Kwenye ujumbe nabii yani alihubiri namba sijui ubao. Sijui tutaona hapa, Bwana bariki. Iko hivi. Muhuri wa saba ulivyo ajabu. Kwa hiyo ametoka huko amehubiri, anaenda anahubiri hiyo siku ya Jumapili tarehe 24. Anahubiri, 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 akafika hii ni paragraph ya 260. 260. Bwana bariki. Amina.
Amen.
Alipofika hapa aliendelea.
Akaendelea mpaka paragraph mpaka mwisho ibada, akaendelea mpaka mwisho. Mwisho ni paragraph ya 300 nafikiri 75. Kesho yake asubuhi Jumatatu akawaita wale wenye kanda ambao wanarekodi kanda. Akamwambia hebu mlete ile mahubiri ya muhuri wa saba. Wakampa akiwa hotelini. Akaanza kuusikiliza. Akausikiliza mwenyewe, akausikiliza, akausikiliza, sikiliza. Akafika mahali hapa kwenye paragraph ya 220, 260 akastopisha. Akastopisha. Akakata hiki kipande hiki, akakata. Akafichwa huko. Tazame jirani, mwambie muhuri wa saba una mambo.
Muhuri wa saba una mambo.
Amen.
Amina.
Akakata hicho kipande akaweka pembeni. Akasema sitaki uende kama hivi kwenye kadamnasi. Shetani asije akasema tu sitaki uende hivi. Kwa akakata kipande akaweka pembeni.
Amen.
Akaunga kipande kingine hiki hotelini. Hotelini.
Amen.
Hotelini Jumatatu tarehe 25. Ndio maana ni muhuri wa ajabu, wa ajabu. Akakata hicho kaweka kwa hiyo akaunga kipande kingine hapo. Akaunga kipande kingine mpaka paragrafu ya sijui 400 na kitu, 415 hiki kikaondolewa. Kikaondolewa. Sasa baada ya ndugu Branham kuondoka, Bwana bariki. Baada ya kuondoka mwaka kwa hiyo muhuri wa saba mpaka ndugu Branham akiwa hai, Bwana bariki, kulikuwa na hiki kipande hiki hapa. Mungu abariki. Baada ya kuondoka kwake, Bwana bariki, watu wa Voice of God sijui sasa labda walipewa maagizo kwamba okay, hicho kipande kije kiunganishwe baadaye, sijui. Bwana bariki. Wakaunga na kile kingine kilicho. Amen.
Amen.
Wakaweka tena, wakaweka na kile kingine. Hiki kinaishia paragrafu 375. Bwana bariki. Kwa hiyo mpaka wakati huo sasa, tangu 1966 sasa kumekuwa na vipande viwili vinavyoenda.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu abariki sana. Sasa leo Bwana abariki. Leo tumefika hapa sawa. Nataka nichukue hiki kwanza, hiki kilichoungwa Jumatatu. Bwana abariki. Twende nacho. Bwana abariki.
Amen.
Alafu tutakuja baadaye. Mungu abariki.
Amen.
Tutakuja baadaye sasa, tutakuja kwenda na hiki. Alafu wewe utajua nini alifichwa.
Amen.
Sitakwambia, ujue mwenyewe. Kama shetani anafichwa, alianza kufichwa tangu wakati huo, anafichwa mpaka sasa.
Amen.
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 Bwana abariki. Kwa hiyo tunachukua hiki kwanza, tunaenda hiki, alafu baadaye Amen.
Amen. Amen.
Ni muhuri wa ajabu.
Amen.
Na kuna watu wanasikizaga wala hawajuagi kuna misho miwili. Hawajuagi. Bwana abariki. Sasa kwa sababu ilikuwa ni hotelini, akafanyaje? Alipomalizia hapa ili ionekane kama ilikuwa ni iko kanisa, alipomalizia akanyofua kakipande hapa kidogo kakuimba imba, akapandikiza hapa ili ionekane kama iko live. Amen. Anafichwa nani? Shetani na masikio yake makubwa. Amina.
Amen.
Amen.
Rumo saba. Sasa sikia. Sasa naruka sasa. Naruka naenda kile kipande alicho. Kumbe yeye mwenyewe akiwa ukisoma paragraph ya 261 pale pale kwenye nini? Pale pale kwenye nini? Pale kwenye, yani kwenye kipande hiki. Hii paragraph 260. Paragraph 261 samo hapa. Alipokuwa anaelezea alisema alienda, kumbe alipokuwa ndani akiwaandika huo muhuri. Sikiza, ngoja nikusomee paragraph ya 261, sikia kidogo alichosema. Bwana bariki. Amen.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Mtazame jirani, ndio unajisikia vizuri?
Unajisikia
Amen.
Muulize hivi, yanakuelea mambo hayo?
vizuri?
Amen.
Yanakuelea mambo hayo? Amen.
Usijali, utafika. Kama mtoto wa Mungu usijali, hata japo mjinga hutapotea.
Amen.
Mungu ata make sure unapata. Bwana bariki.
Amen.
Anasema kwa hiyo alisema hivi, But there is a secret lies beneath that.
Lakini kuna siri iliyolala chini.
Glory to God in the highest.
Tukufu kwa Mungu aliye juu.
I can never think the same
Siwezi kuwazia vile vile tena siku zote za maisha yangu.
the rest of my life when I seen,
Ndipo niliona.
wakati nilipoiona. Now I don't know what dash dash.
Sasa sijui dash dash.
I know the next step there, but I don't know how to interpret it.
Ninajua hatua inayofuata, lakini sijui jinsi ya kutafsiri.
That it won't be long.
Haitakuwa mbali sana.
I have written down here when it happened.
Nimeandika hapa chini mahali ilipotokea.
If you can see here,
Kama ukiweza kuona hapa, tunyamaza,
stop. No, go no further.
usiendelee mbele.
Kumbe kule alipokuwa chumbani akiandika, alifika mahali Roho Mtakatifu akamwambia uishie hapo hapo, uishie hapo hapo, usiendelee mbele, hapo hapo.
Mm.
Alipokuja sasa siku hiyo ya Jumapili na anointing ile akaendelea, akafika pale akaendelea nayo. Usiku wake akaamka akasema leta ule muhuri, sigawe kwanza. Akasikiliza, akachukua pale alipo, akaukatia pale. Mungu abariki.
Amen.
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 Sasa sikilize vizuri. Mungu abariki wapendwa.
Amen.
Ni mambo mazuri kweli kweli.
Amen.
Amen.
Sasa nikwambie, sasa mambo kama haya alafu usikilize huku unasinzia, utapata kweli? Hamna kitu. Muulize jirani na kumwambia una tablet, una tablet. Mwambie unasikilizaga lakini
Amen.
unasinzia tu. Habari za asubuhi wapendwa. Unaamka hivyo sasa. Nampenda. Usijali utafika. Usijali utafika. Kama mtoto wa Mungu utafika, lazima kuna huduma zitakuhudumia tu.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Okay. Wewe mpende Yesu tu, mpende kunyakuliwa.
Amen. Mm.
Yeye atafanya mengine.
Amen.
Okay. Sasa sikia. Sasa naenda sasa aka kamchukua sasa. Hapo afu naenda hivi. Amen.
Amen.
Ukifika kule mwisho utaona kama unasikiliza tape wameandika kabisa. Ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini sana naenda sasa hiyo nyingine. Niunge hapo mwisho, kwa hiyo niende pale mwisho. Mungu abariki. Amina. Hapo sikize kwa makini. Sikize kwa makini. Utajua mhubiri na ngurumo sana. Kwa naenda kwenye paragraph ya 377. Mungu abariki.
Amen.
Tumeona pale alisema hii ndiyo jambo pekee ambalo hatalijua. Bwana abariki. Si nimerudi tena nikusomee hiyo alafu twende ili uunganishe paragraph ya 260. Mungu abariki. Amen. Kwa hiyo sasa hivi kusikiliza muhuri wa saba unausikiliza kwa masikio vizuri.
Amen.
Niunganishe, nataka niunge hapo vizuri uone alivyoiunga. Yaani ofisini, yani hotelini kabisa. Hakuna mtu anasema amina wala nini, lakini kaiweka. Akasema hivi, but this is one thing
Lakini hili ni jambo ambalo hawezi kuliiga.
he cannot impersonate. There is no mimics to this.
Hakuna muigo kwenye hii,
See, because he don't know it.
kwa sababu halijui.
There is no way for him to know it.
Hakuna namna ya yeye kulijua.
It's the third pull.
Ni ule mvuto wa tatu.
Ni ule mvuto wa tatu.
Amen. Amen.
He just, Bwana bariki.
Amen.
Kumbuka kwenye jema Bwana ndio ishara ya mwisho kulikuwa na jema. Wangapi wamesikia jema Bwana ndio ishara ya mwisho?
Mm.
Wasikie.
Amen.
Sikia. Alisema hivi. Alisema hivi. Na ule ndio ujumbe ambao ni maswali maswali tupu tu. Jema Bwana hiyo ndio ishara ya mwisho, ujumbe wenyewe ni maswali. Huko ndani ni maswali. Je, hivi ni hivi? Je, hivi ni hivi? Akasema hivi, kama huu ndio ule mvuto wa tatu, basi kuna huduma kubwa mbele yetu.
Mm.
Amen.
Amen.
Kumbe mvuto wa tatu ni huduma.
Huduma.
Mm.
Bwana bariki.
Amen.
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 Huduma. Bwana bariki.
Amen.
Na actually ndio huduma ya bibi harusi.
Mm.
Amen. Kweli.
Amen.
Amen.
Okay, sikiza sasa. Hasa sikiza anakuja. Anasema it's the third pull.
Ni ule mvuto wa tatu.
Lakini aliambiwa huko usielezee mtu hata tutakuja kuona huko tunapoendelea kusema. Anasema but this is one thing he cannot impersonate it.
Lakini hili ndilo jambo ambalo hawezi kuliiga.
There is no way for, no mimics to this.
Hakuna kwenye kuiga kwenye hili.
See, because he don't know it.
Kwa sababu halijui.
There is no way for him to know it.
Hakuna namna ya yeye kulifahamu.
It's the third pull.
Ni ule mvuto wa tatu.
He don't know it.
Haujui.
Bwana bariki. Ni ule mvuto wa tatu.
Amen.
Haujui. Amina. He doesn't know nothing about it.
Haujui kabisa, unaona?
He doesn't understand it.
Hata hauelewi.
Amina.
Amen.
Kumbuka nabii alikuwa na huduma yake ilikuwa na mivuto mitatu. Mvuto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ya kwanza akaeleza eleza wakakopi. Mhubiri wakakopi. Alikuwa anasema Mungu ameniambia hivi, ukiweka mkono hivi, kivimbe, ugonjwa mtu unaanza kuonekana hivi na hivi hivi hivi, alafu natambua hivi na hivi na hivi. Alipoelezea wakakopi. Wahubiri mbalimbali nao wakawa wanaweka mkono huu na kivimbe. Naona? Akaja tena hatua nyingine wakakopi. Hasa Mungu akamwambia hii usijaribu hata kuelezea.
Mm.
Bwana bariki.
Mm.
Amina. Hapa ndio anapatikana samaki wa upinde wa mvua.
Mm.
Sio vidagadagaa.
Mm.
Na ndio maana ukiangalia wanasema ndugu Branham, wanasema tulikuwa tunamfahamu kabisa ndugu Branham, lakini alipoishia hatujui.
Mm.
Kumbe mvuto wa tatu. Hawajui kilitokea nini. Mungu abariki.
Amen.
Ilikuja saa kwenda kwa bibi harusi tu. Bwana bariki. Sikiza. Sikiza sasa. Doesn't know it.
Haujui.
There is no way for him. It's the third pull.
Ni ule mvuto wa tatu.
Ni ule mvuto wa tatu. Itamka kwa sauti. Ni ule mvuto wa tatu.
Ni ule mvuto wa tatu.
Amen.
Amen.
Ni ule mvuto wa tatu. He just know nothing about it.
Haujui chochote kuhusu.
He doesn't understand it.
Na hata hauelewi.
Okay. Sasa tena anaenda kuunga sasa kile kipande cha hotelini. Bwana bariki.
Mm.
Akaunga sasa paragraph ya 377. Anaanza anasema, will be a good thing. Sasa hii ni hotelini. Will be a good thing that he doesn't know it.
Litakuwa jambo jema kwamba hata alijua.
He doesn't know anything about it.
Kwamba hajui kuhusu hili jambo.
Because if he did, then he will impersonate that.
Kwa sababu kama angefanya hivyo, sasa angeiga hilo.
That's the tricks of doing things.
Hiyo ni mbinu ya kufanya mambo.
So therefore, God has made it so hid to the whole world,
Kwa hiyo Mungu amelifanya la kifichi sana kwa dunia nzima,
even heaven, that there is no way of understanding it.
hata mbingu, Hata mbingu hazina namna ya kulielewa,
Only God will reveal it himself.
isipokuwa tu Mungu mwenyewe atalifunua mwenyewe.
Amina. Mungu amefanya lifichike sana kiasi kwamba hakuna njia ya kulipata isipokuwa Mungu mwenyewe ahusike kumfunulia mtu.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Anasema, so therefore God has made it so hidden to the whole world,
Kwa hiyo Mungu amelifanya la kifiche sana kwa dunia nzima,
even to heaven.
hata mbinguni
There is no way of understanding it, only as God will reveal it himself.
hakuna namna ya kulielewa isipokuwa tu Mungu tu alifunue yeye mwenyewe.
Ehe. Mungu mwenyewe tu amfunulie mtu.
Amina.
Na yeye anawafunulia nao wapenda.
Mm.
Amen.
Amina.
Amen.
Anasema, now I want you to notice.
Sasa nataka muone hili jambo.
Now I want you to notice tonight that in the sixth seal,
Sasa nataka muone hili usiku wa leo kwamba katika ule muhuri wa sita,
in the sixth seal,
katika muhuri wa sita
there was three purpose of there was a threefold purpose of the sixth seal.
kulikuwa na makusudi ya fumbo tatu ya ule muhuri wa sita.
Kumbe na muhuri wa sita nao una mambo matatu.
Mm.
Bwana bariki.
Amen.
Ameanza anaelezea muhuri wa sita, muhuri wa sita. There was a three Purpose of the sixth seal.
Kulikuwa na makusudi matatu ya mvuto wa sita, muhuri wa sita.
There was three purpose of the horse riders.
Kulikuwa na makusudi matatu, mojawapo ni ile wapanda
Kuna makusudi matatu pia kwenye wapanda farasi.
tatu.
Amina.
Amen.
Kuna farasi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Bwana bariki. Angalia, wa kwanza mweupe. Bwana bariki. Panda farasi. Wa pili mwekundu. Wa tatu mweusi. Bwana bariki. Huyu wa nne ni hao watatu kwa pamoja wanafanya kijivu jivu. Amina.
Amen.
Mungu abariki. Nasema there has been three purpose in all those things.
Kumekuwa na makusudi matatu kwenye mambo yote
That brings back to three
ambayo yanaturejesha kwenye tatu na saba tena.
and seven again. See, seven seals, seven seals, seven vials, and so forth.
Mihuri saba, mihuri saba, vitasa saba na kadhalika.
Now, in threes and the sevens
Sasa katika hizi tatu na hizi saba ni namba za Mungu
is God's number in his mathematics of revealing his word.
katika hesabu yake, ni katika hesabu yake ya kufunua neno lake.
Na Mungu naye ni mwana mahesabu.
Mm.
Bwana bariki. Now notice, like the riders.
Sasa tazama, kama wale wapanda farasi,
Now, there was three horse riders went out.
kulikuwa na panda farasi watatu waliotoka.
One of them was white, another one was red, another one was black.
Mmoja wapo alikuwa mweupe, mwingine mwekundu, mwingine mweusi.
And then in the fourth horse, why?
Ndipo na yule wa nne, yule farasi wa nne, kwa nini?
All of them three mixed together.
Ni hawa watatu wote walikuwa wameunganika pamoja.
Bwana bariki, fanya kijivu jivu. Three purpose. Bwana bariki.
Makusudi matatu.
Now, God did the same thing.
Sasa Mungu alifanya jambo lile lile.
God did the same thing when he sent out his lion,
Mungu alifanya jambo lile alipotuma simba wake ambaye alikuwa neno lake kukabiliana na mpinga Kristo.
Simba, which was his word, to combat the Antichrist. Then we find out that he sent out ox
Ndipo tunakuta kwamba akamtuma tena ndama
during the time of tribulation or persecution,
katika kile kipindi kile cha mateso,
sacrificial animal.
yule mnyama wa zabihu.
And in this period of persecution, that's all the people could do.
Na katika hiki kipindi cha mateso ndicho kitu watu wangeweza kufanya,
Just wake and slave, being slave, and they offer themselves as a sacrifice.
ni kuinuka tu na kufanya kama watumwa alafu na kujifanya kama zabihu.
That we find out in the next age, which was the Reformers' age, God sent out the wisdom of man,
Tunakuta kwamba katika kizazi kilichofuata ambacho ni kipindi cha watengenezaji, Mungu akatuma hekima ya mwanadamu, mtu kichwa kama mwanadamu, kiumbe aliye hai, ambayo ilikuwa ni nguvu
a man, head like a man, a living creature, which was the power that went forth in the Reformers.
ambayo ilienda ndani ya watengenezaji.
Wakazi sasa wasomi sasa wanasoma mambo sema now did you notice?
Sasa uliona jambo fulani?
No wonder that people of today, of these days, still live in that hangover.
Si ajabu kwamba watu wa leo bado wanaishi kwenye ile chovu, ni
Hangover, yani kama usingizi wa wakati huo, yani wana uvuvio wa wakati huo, like it was from the Reformers age, because they just see it in the way, a classical way
kama ilivyokuwa kutoka kwa watengenezaji, kipindi cha watengenezaji, lakini wanaliona tu katika njia,
of looking at. They see it in the way that seminaries has been taught to them.
wanaliona katika namna ambayo seminari imewafundisha.
Ndio maana wanaenda theolojia kujifunza na nini na nini. That was God's way at one time,
Hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu kwa wakati fulani, lakini tumepita hilo.
but we passed that. Amina. Tuko mbele zaidi. Now we are into the age of the eagle,
Sasa tuko kwenye kipindi cha tai,
the revelation to be revealed, the whole thing now.
ufunuo wa kufunuliwa. Sasa kufunua jambo lote sasa.
Now compare this now.
Sasa linganisha hili.
Now Revelation 10, 1 to 7.
Sasa Ufunuo 10 1 hadi 7.
We will see here in this revelation, the revelation here, Revelation 10, 1 to 7, in the days of the sounding of the seventh angel's message
Tutaona hapa katika ufunuo huu, hapa Ufunuo 10:7, katika siku za sauti ya ujumbe wa malaika wa saba.
was to finish up
Sasa ilikuwa ni kumaliza
all the mysteries of God.
siri zote za Mungu.
Amen. Now we find out also in this that the sixth seal Bado endelea na muhuri wa sita.
Sasa tunakuta kwamba pia katika hili Kwamba huu muhuri wa sita
Now being open,
sasa ukifunuliwa,
ukiwa umekufunuliwa, being open, umeshafunuliwa. Being open, it was for a threefold purposes.
ukiwa umefunuliwa, sasa ilikuwa ni kwa ajili ya makusudi matatu.
Now here was the purposes.
Sasa haya ni makusudi yake.
Kwa hiyo anaeleza tena kwenye muhuri wa sita mambo matatu ya muhuri wa sita anaelezea. Here are the purposes.
Sasa makusudi matatu haya hapa.
The first thing was that the sleeping virgin,
Jambo la kwanza, sasa walikuwa ni wanawali waliolala.
yule mwanamwali aliyelala, had to go through the tribulation period
Sasa yeye inampasa apitie katika ziki kuu
for tribulation, for purification.
kwa ajili ya utakaso.
She had to be purged of her sins,
Inapaswa asafishwe dhambi zake
of unbelief,
kwa kutokuamini
and rejecting the message.
na kwa kukataa ujumbe.
Bwana bariki. Anapita dhiki kuu. Kwa hiyo muhuri wa sita anapatikana mwanamwali mpumbavu pale ndani. Muhuri wa sita. Mzame jirani, ndio usimtafute muhuri wa sita tafadhali. Anasema hivi, rejecting the message.
Kwa kukataa ujumbe.
This should be done in the tribulation period.
Sasa hili litafanyika kwenye kipindi cha ziki kuu.
We see they wind up over here in Revelation 7.
Tunaona kwamba wanaishia hapo kwenye Ufunuo 7.
Between the nine, the six, the nine, between the sixth and the seventh chapters here,
Sasa hapa katikati ya sura ya 6 na ya 7 kwamba amesafishwa
that she had been purged and she had been given her robes.
na akapewa vazi lake.
Now she is not the bride, but is the church, the pure people.
Sasa sio yule bibi harusi, lakini huyu ni kanisa. Watu wasafi,
Watu wazuri, pure people.
watu wazuri.
She didn't have opportunity maybe
Huenda hakuwa na nafasi kupokea ujumbe, au kwa namna nyingine walipofushwa
to receive the message, or in some way they were blinded by these false prophets.
na hawa manabii wa uongo.
Yeah. Wakakosa nuru. Wanapita dhiki. Na ndio maana unaposikia I reject message, ujue ni ujumbe gani ambao tunapaswa tuwe nao. Mungu abariki.
Amen.
Na ndio maana mwaka 1964 mwezi wa 7 ndio akahubiri tambua ujumbe wako na siku yake.
Sure.
Muulize mlaize jirani, mwambie ujumbe gani wewe una ujumbe gani unaoamini? Utashangaa.
Ujumbe gani?
Bwana abariki. Ndio hapo pakuwa makini sana.
Amen.
Unaweza kusema niko kwenye message, kumbe message yenyewe hata hujasikia. Bwana abariki. Amen.
Amen.
Mungu abariki. Message yenyewe, Bwana abariki. Message ya bibi harusi, Bwana abariki, imetolewa kwenye mvuto wa tatu.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Message ya bibi harusi imetolewa kwenye mvuto wa tatu.
Amina.
Mvuto wa tatu ndio kuna message ya bibi harusi.
Amen.
Message ya bibi harusi.
Amen. Ni kweli.
Bwana abariki.
Amen.
Amen.
Amen. Okay. Utaona. Utaona, okay? Utaona ujumbe wako huko kwenye muhuri wa saba. Utaona. Nasema maybe they were blinded by these false prophets
Huenda waliopofushwa na hawa manabii wa uongo,
and they didn't get a chance.
na sasa hawakupata nafasi.
Yet they were real sincere
Hata hivyo walikuwa ni wanyofu sana mioyoni mwao,
in their hearts. And God knows their heart.
na Mungu anajua mioyo yao.
And here they are purged during this tribulation time.
Sasa hapa wanasafishwa katika hiki kipindi cha ziki kuu.
Bwana abariki.
Amen.
Ni kama hivi. Ulipaswa uwahi basi linaenda wapi? Uwahi basi linaenda. Uwahi basi linaenda labda Mbeya. Ukachelewa basi. Sasa unaenda Mbeya kwa mguu. Na hapo kuna nini? Kuna mikumi hapo, kuna wanyama. Mguu unaenda. Simba wanakufukuza kule. Umekosa basi kwa uzembe wako. Unalipia. Ndio maana ujiweke vizuri. Acha mwanamwali mpumbavu ni mtoto wa Mungu, lakini anacheza cheza pia. Dunia imemshikilia shikilia, atalipa. Yaani itakuwa kilio na kusaga meno. Mungu abariki.
Amen.
Okay. Sasa Sasa okay. Okay. You notice paragraph 380.
Utazama
You notice it?
Another purging time,
Ni wakati mwingine wa kusafishwa kwa ajili ya Israeli.
that's for Israel. When she gathers,
Wakati anapokusanyika,
that's the second fold.
huo ni mkunjo, ni fumbo lingine.
Hiyo ni la pili kwenye muhuri wa sita. God purges Israel
Mungu akisafisha Israeli
during tribulation period.
kipindi cha dhiki kuu,
Out of millions of them
kati ya mamilioni yao,
that are gathered,
kati ya mamilioni waliokusanyika,
there will be 144,000.
kutakuwa na wale 144,000 watakuwa pia wamesafishwa.
They will be purged also. God purging Israel.
Mungu akisafisha Israeli.
Kwa hiyo muhuri wa sita anapatikana mwanamwali mpumbavu, muhuri wa sita. Hapo tena akuja anapatikana Israeli wale 144,000. Bwana bariki.
Amen.
Alafu kuna fumbo lingine, alafu ya tatu nini tena anasema? Notice again.
Tazama tena,
There is the whole earth is being purged.
kuna dunia nzima inasafishwa.
There will be such a thing that moon, stars, and all nature
Kutakuwa na jambo kama hilo. Kutakuwa na jambo ambalo kwamba nyota za asubuhi na asili na viumbe vyote, maumbile yote yatasafishwa.
will be purged. Will be purged. You see what it is? The earth renewing herself,
Umeona jinsi ilivyo dunia ikijiumba upya tena, ikisafishwa,
being purged, getting ready for millennium.
ikiwekwa tayari kwa ajili ya utawala wa miaka 1000.
Amina. Na mbingu ya sasa, dunia ya sasa, Bwana bariki.
Mm.
Dunia ya sasa kulingana na waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 3, Bwana bariki. Dunia sasa itasafishwa kwa moto.
Mm.
Bwana bariki.
Amen.
Moto wenye nguvu mpaka unayeyusha matofali hayo yote kote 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 zote, ili dunia ianze upya.
Mm.
Bwana bariki.
Amen.
Kwa ajili ya utawala wa miaka 1000. Na tumeahidiwa, tumeahidiwa kuimiliki dunia hii ikisha takaswa.
Mm. Amen.
Sasa hivi ni chafu, inanuka mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Chafu. Bwana bariki.
Amen.
Lazima itakaswe, moto unapita. Bwana bariki.
Amen.
Hiyo ni kusudi la tatu. Okay, ready for millennium.
Kuwekwa tayari kwa ajili ya utawala wa miaka 1000.
Bwana bariki.
Amen.
Sikiza. Hebu tusomee Ufunuo 21. Ufunuo 21. Ufunuo 21. Bwana bariki. Sikiza Ufunuo 21. Sikia dunia yetu hiyo, Ufunuo 21. Soma. Anza mstari wa kwanza.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Amina. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha pita,
Zimepita, safishwa zote.
wala hapana bahari tena.
Wala hapana bahari tena.
Nami nikaona mji ule.
Hiyo dunia hiyo ya wakati haina bahari tena. Hakuna bahari ya Hindi wala ya Shamu wala Mediterania, hamna. Huko ndio kuna mapepo na Mungu abariki.
Amen.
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 Mtazame jirani, ndio usitamani dunia ya sasa, chafu, chafu hii, chafu.
Usitamani dunia ya sasa chafu. Amen.
Imejaa dhambi, chafu. Mungu abariki.
Amen.
Mungu wakati wa Eden kabla dhambi haijaingia alikuwa anashuka kabisa mzima mzima na kukanyaga. Sasa hivi hawezi kukanyaga huko. Dunia chafu. Bwana bariki.
Amen.
Mpaka itakaswe. Mungu abariki.
Amen.
Amina. Okay. Anasema ndio maana ulisikia. Hebu some katika kitabu cha Waebrania 11. Ikizungumza wale mashujaa wa imani pale mwishoni pale. Sianze 32. Waebrania 11, sikiza. Ikielezea wale mashujaa wa imani walivyokuwa watakatifu.
Na mwanzoni.
Anza 32.
Nami niseme nini tena?
Akielezea sasa mashujaa wa imani, mashujaa wa imani. Usikize alivyo.
Maana wakati usingalinitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
Amen. Amen. Amen.
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa.
Amen.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Amen.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Aha. Yaani walikuwa watakatifu sana kwa kiasi kwamba dunia hii haikustahili kuwa nao. Amina. Bwana bariki. Na ndio maana kila wakati mtu anapo attain utakatifu fulani, anapo attain utakatifu, dunia huwa inamtema. Yaani wanaanza kutenga tenga tu, bwana yeye atumuelewe. Wewe ukisikia dunia inakukumbatia unasema wow, mwenzetu huyo kaja, ujue bado una shida.
Amen.
Hata ukiwa ofisini, hata ukiwa shuleni, hata ukiwa wapi, lazima, yani wewe ni nuru. Kwa hiyo giza lazima ikuogope.
Mm.
Wanasema mambo yao, ukitokea tu kimya, kimya. Kimya, unasikia wanagusana. Wanaanza, habari ya siku nyingi bwana, wame change tune. Kwa sababu wewe umefika. Ukisikia umefika wanaendelea tu na mambo yao, wewe hamna kitu. Yaani wanakuona kama wao tu. Wanazungumza umbea, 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 alafu ukatokea na unasikia wanaendelea tu, hawana break. Ujue na wewe hauna kitu. Dunia inakuona kama wao tu. Ndio maana unaona wakina mitume walifika mahali wakauawa. Wakina Paulo wakauawa. Yesu akauawa miaka 3 na nusu kauawa, yani kauawa. Unaona, yani ni tishio. Ya dunia inakukataa, inakukataa yani. Yaani kama ukienda hivi, ukitaka kwenda bwana ondoka bwana, ondoka. Ya. Mungu abariki. Kuna utakatifu fulani ambao tunapaswa tuwe nao.
Amen.
Bwana abariki. Hebu soma katika kitabu cha Waebrania. Waebrania 12 hapo hapo mstari 18. Hebu soma, hebu soma.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Yeah, na huo utakatifu ambao hapana mtu atamuona Bwana asipokuwa nao. Level fulani ya utakatifu hivi. Yaani ukitokea mahali hivi ni kama wanakuwa na bwana Bwana bariki.
Amen.
Na ndio maana maisha tunayoishi lazima yawe yamenyoka. Lazima. Bwana bariki. Ndio maana kuna wakati watu wengine, kuna wakati ni vigumu kuamini ujumbe kwa sababu hao watu wanaosema ujumbe hao wana maisha kombo kombo. Anakwenda huko, ni chini, ni. Sema, kama ni wewe, kama ndio hivyo bwana, hata na mimi niko kumbe mzuri. Amen. Bwana bariki.
Amen.
Maisha yao yamenyoka, yamenyoka. Amen.
Amen.
Bwana bariki. Kwa hiyo walikuwa watakatifu kiasi kwamba dunia haikustahili kuwa nao. Bwana bariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndio maana ikaendelea hivi. Endelea, endelea, endelea. Endelea kwa pale pale pale.
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Ile ahadi. Amina. Amen. Amina. Mungu ametupa kitu bora zaidi kuliko wao. Amina. Na ndio maana ilipopinduka hapo Waebrania, ilipopinduka sura ya 12 akasema hivi. Hebu sikia. Alipopinduka sura ya 12.
Basi na sisi pia,
Basi na sisi pia,
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito
aha, tuweke kando kila mzigo mzito,
mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi,
na dhambi ile tuzingayo kwa upesi.
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amina. Yes. Yes. Bwana bariki. Yaani kila mtu binafsi, sikia nikwambie, kila mtu binafsi lazima lazima Maana kuna wakati uwe na muda wa kutulia mbele za Bwana kimya peke yako, ili Roho Mtakatifu akwambie shida yako.
Amen. Amen.
Amina. Amen.
Kweli.
Amen.
Amen.
Kuna maombi yale ambayo unaingia ndani unafunga na mlango.
Mm.
Alafu na uko ndani. Yaani umeingia chumbani kwako, alafu tena unafunga na mlango.
Mm.
Yesu alifundisha.
Mm.
Bwana bariki. Yaani unaingia chumba chako, ni chumba, lakini unaingia hivi tena funga na mlango. Halafu tulia mbele za Mungu.
Amen.
Ili akufunulie shida yako.
Amen.
Amen.
Kinachofanya usisonge mbele, kuna shida.
Kweli.
Bwana bariki.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ukiwa unapenda kutulia mbele za Mungu atakufunulia. Sasa ukijichunguza, kila mtu lazima ujue udhaifu wako upe wapi.
Yeah.
Mm.
Usijifanye bondia.
Mm.
Mimi sina shida. Kumbe kuna ka weakness fulani.
Mm.
Labda wewe ni yani ukisikia tu watu wanazungumza hivi lazima uchangie mada, lazima kweli hata mimi simuelewi bana. Hata hujui mbele wala nyuma.
Mm.
Mtu mwenyewe humjui, unaanza kumzungumza tu. Mtu mwenyewe hata hujamuona. Hata na mimi mtu namchukia sana. Umemuona? Yaani weakness yako ni msemaji.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukiona mimi huu mdomo nikisikia mwepesi wewe kwenye vikao hivyo kimbia, kimbia, kimbia.
Amen.
Mm.
Onjo onjo aka aka. Unakimbia, kimbia.
Mm.
Ili uwe msafi wakati wote.
Amen.
Ili uwe na nguvu za roho. Unajua nguvu za roho zinakuja ukiwa msafi wakati wote.
Amen.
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 Ukijichanganya changanya tunaanza kuwa wiki. Ukiomba Baba Mungu, Baba Mungu. Bwana bariki. Tunza kabisa, tunza kabisa uye. Kwa hiyo kuna wewe mwenyewe jichunguze na mimi hapa.
Mm.
Eneo hili. Mungu nisaidie Bwana.
Mm.
Na kila siku naambia Mungu nisaidie Bwana huu mdomo. Bwana Yesu nisaidie mdomo huu, uweke lijamu, weka lijamu huu mdomo.
Amen.
Naona niko mwepesi kuchangia mada.
Mm.
Kweli. Amen.
Alafu kuna mtu mwingine mwepesi kusikia umbea umbea. Yaani akisikia mambo kwa nini wako umbea? Kwa nini wako umbea? Kwa sababu kuna wanaosikizaga umbea.
Mm.
Sasa wakionana naye mwepesi akisikia mtu anaongea umbea atamnunulia na soda ili wakae vizuri. Nasikia anacheza kusikia kweli, kweli, kwaje, kwaje, kwaje. Hata mimi nashangaa, hata mimi nilikuwa nashangaa. Dada, hebu tunywe soda kwanza. Mbea. Sasa ukishaongea namna huwezi kwenda kuomba, huwezi kwenda kuomba, huwezi. Inakauka vyote.
Amen.
Kau. Ndio maana unashangaa watu wagumu, wagumu kama mninga. Wakisikia huko haleluya amen, wanakushangaa. Wewe kuna watu wengine sasa, kama ni ndugu, kama ni ndugu, kama ni ndugu, ukigundua wanawake shida kwako, kimbia.
Amen.
Yaani usijifanye bondia.
Amen.
Amina.
Eti mimi naenda kuwashuhudia, unaenda kushuhudia wale wadada wanakaa hapo. Wewe utashuhudiwa wewe. Kimbia.
Amina.
Ukiona tu wewe, Bwana hapa.
Amen.
No.
Amen.
Kimbia.
Mm.
Amen.
Mimi naenda kushuhudia mtaa huu. Unashuhudia akina nani? Si wale wadada wanakaaga. Wewe, wewe. Unashuhudiwa wewe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue udhaifu wako ule, hapo sasa tambua
Mm.
Amen.
weakness yako iko wapi.
Amen.
Kwa sababu shetani atapitia pale pale.
Yeah.
Mm.
Shetani anapitia pale pale, kama hivyo wanatoa kwa mfano mara kwa mara. Unapigana, wewe unapigana ngumi namna hii, lakini unajua hapa una kidonda. Lakini umevaa shati. Ila huko ndani kuna kidonda hapa. Kina bandage kabisa kidonda. Alafu wewe unapigana tu. Watapiga hapa. Unajua una kidonda hapa. Kwa hiyo kupigana kwako mgeuzie mgongo. Unapiga namna hii. Piga namna hii. Piga namna hii.
Amina. Amina.
Wakipiga huku no problem, no problem. But here. Sio unaona watapiga hapa. Shetani anakuangusha pale pale kwenye udhaifu wako.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujihakiki, shida yangu ni nini hasa? Yaani usijifanye perfect man. Mimi niko tu Superman. Superman. Ulize Daudi. No Superman. Bwana bariki. Ndio maana anasema kila dhambi tuzingayo kwa upesi. Kwa hiyo najihakiki, hii shida yangu ni shida yangu. Sasa hiyo utaipata ukiwa kwenye maombi ya ukimya chumbani. Chumbani.
Amen.
Bwana bariki. Labda wewe kazi yako sio mwaminifu. Unaona? Lazima ujijue.
Amen.
Kwa sababu hayo ndio yanakukwamisha usiende mbele. Shetani anatumia hiyo. Ukishafanya hivyo shetani ana madai juu yako. Unaona kafanye. Unaona. Kwa lazima uzibe kila mlango. Amen.
Amen.
Amina. Kuna watu wengine mpaka wanajulikana kabisa, wanajulikana. Unamuuliza, fulani kaniambia hivyo. Yaani umesikia jambo hivyo. Hapo unasema, nimesikia kuna jambo. Wanauliza, amekwambia nani? Mkude. Mkude. Yaani wewe shamjua Mkude hana maana.
Amen.
Nani kakwambia Mkude? Mkude ukisikia mambo yake ni nusu hamsini, nusu hamsini. Ili mpaka umejulikana. Mpaka watu wanasema, na. Kuna watu hapa huwezi kwenda kumpa vitu zako za. Samahani ndugu. Wote ni wandugu lakini samahani ndugu, naomba nilikuwa labda huyu sasa ni mwaminio mchanga, labda ndugu mchanga mwaminio ni mchanga. Sasa anataka afanye kitu fulani, anataka weke hela zake zifike labda 300,000 ila anunue labda godoro. Sasa naona amepata 100,000 sasa. Sasa ili kuziweka zikae mpaka anaona atazila. Yaani anaona yeye mwenyewe atazichomoa. Yaani hawezi, kwa hiyo anaenda anatafuta ndugu ambaye anataka, naomba niwekee hela zangu hizi, niwekee nitunzie hela hizi. Nataka niwekeweke hapo zifike 300,000. Ile ninunue godoro. Kwa hiyo unanishikia wewe ndio benki yako, benki yangu. Sasa huyu ambaye ni benki anaanza kula hizo hela. Na ni mwaminio. Sasa kajamaa kamejiwekeza pale, zimefika 200,000. Imefika 200,000. Sasa huyu jamaa sasa sio wewe 200,000. Sasa huyu jamaa sasa shida imempata, okay? Shida imempata. Hapa kuna 200,000. 200,000 zimewekwa hapa. Lakini sio za kwake. Mama, basi anaanza kuzichomoa. Si nitarudishia. Shetani anamwambia, chukua tu hapo, si utarudishia. Chukua za huyo bwana mdogo hapo. Anachukua 150,000 anafanyia mambo. Hajamwambia mtu yule. Shida tayari. Sio mwaminifu. Anga lote nakuona sio mwaminifu. That was not, sio hela zako. Kaka jamaa kalikuamini kwamba utazitunza. Yaani hata kurupuka usiku akisema hivi zipo pale. Sasa Mungu atakuaibisha siku moja, kana kurupuka tu, naomba zile hela nataka kufanyia kabla hajafika. Unajua vilikwenda vikarudi. Kaa. Na ni mwaminio. Sio mwaminifu. Na moja ya tunda Roho Mtakatifu ni uaminifu. Uaminifu.
Amen.
Kwa hiyo angalia shida yako nini? Bwana bariki. Ili Mungu akusaidie. Amen.
Amen.
Mungu abariki. Okay?
Amen.
Tuendelee. Mungu abariki. Okay. Sasa okay.
Now do you get okay? Now notice.
Sasa tazama.
Do you notice?
Unaona?
On the opening of the seventh seal
Katika kufunuliwa kwa ule muhuri wa saba
is also in a threefold manner.
Na pia kuko katika fumbo tatu.
Fumbo la mambo, fumbo la sehemu tatu. Bwana bariki. This one, Mungu abariki. Amina. Ngoja sijui niishie hapo alafu tuendelee kesho. Mungu abariki. Sitaki ukose hili. Mungu abariki.
Amen.
Amina. Nampenda Yesu.
Amen.
Mbele nina Lea